Anaitengeneza dunia kwa ajili ya sisi watu, na sisi ndio mashahidi kabisa. Wengine wanaishi duniani mpaka sasa hivi hawatambui kinachoendelea duniani, ila mimi na wewe tayari unatambua duniani kinaendelea kitu gani. Kwa nini unatambua? Maana amekueleza Mungu anachokifanya. Ila kuna wengine wanaishi duniani hawajui Mungu anafanya nini, hawajui dunia inaendeleaje. Ila mimi na wewe kupitia Jumapili hapa umeelewa kwamba duniani sasa hivi kinaendelea kitu gani, mimi na wewe. Na hiyo siri hatukutakiwa sisi tuielewe, maana aliifanya yeye katika ulimwengu wa roho na mtumishi wake. Na maana asingelisema tusingeelewa. Tumeelewa kwa sababu amesema. Hiyo ni siri, ni kubwa mno, hata wanasayansi hawajui, hata watabiri wa nyota hawajui kwamba na maana siku ya Jumapili tumepokea siri kubwa mno. Kwa hiyo kama Mungu amezileta hizo siri kwetu, kuna kitu anakitaka ndani yetu sisi. Hajaleta yale maono, ule ujumbe, na maana tubaki jinsi tulivyo. Ametuletea ujumbe huo ili tuchukue hatua. Kwa anaangalia kwamba ule ujumbe nimeusema, wazee wa kanisa walipousikia wamechukua hatua gani? Manabii walikuwepo, wamesikia ujumbe nimesema. Je, waliposikia wamechukua hatua gani manabii? Mitume walikuwepo, walisikia ujumbe wa lisali moja na madakika. Waliposikia mitume ule ujumbe wamechukua hatua gani? Wachungaji walikuwepo, wamesikia. Waliposikia ule ujumbe wachungaji wamechukua hatua gani ndani ya roho zao? Waimbaji wanaoimba mpaka na walimu wao watunzi wa nyimbo waliposikia ule ujumbe siku ya Jumapili, Mungu anasema, je, ndani ya roho zao wamechukua hatua gani? Na maana ukiletewa ujumbe, nina maana wanahitaji kuchukua hatua. Aliyeleta ujumbe, wewe uliyeletewa ujumbe, na maana inatakiwa uchukue hatua. Umeletewa ujumbe, uchukue hatua. Au nadanganya watumishi wa Mungu? Kwa kama Mungu ametuletea ujumbe, huu ujumbe anataka tuchukue hatua. Hajatuletea ujumbe ili tubaki hapa tulipo. Hapana, ametuletea ujumbe, anataka tuone tumechukua hatua. Kwamba ujumbe umeletwa ndani ya kanisa, anataka aone tumechukua hatua. Na sasa hivi anatufuatilia kila mmoja kwamba nimewaletea siri nzito. Je, ndani ya roho zao wamechukua hatua gani? Au ujumbe wangu ameulinganisha tu na jumbe za manabii? Kumbuka ambaye alikuwa anazungumza ule ujumbe sio nabii, ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, sio nabii.
Kuleta ujumbe kwetu sisi. Hajamtuma mtu, amekuja yeye kama yeye. Sasa ujumbe hautaki kulinganishwa na ujumbe wa manabii, japokuwa kwamba jumbe anazozileta nabii amezitoa kwa Zumaridi, lakini lazima uangalie huu ujumbe umepitia sehemu gani, aliyeongea huu ujumbe ana nafasi gani na ni nani? Sasa na maana hatujamsikia Mungu kwa kinywa cha nabii, bali tumeisikia sauti ya Mungu moja kwa moja. Kwa anapozungumza Zumaridi, hiyo ni sauti ya Mungu moja kwa moja. Ni Mungu anazungumza na wewe moja kwa moja. Na ndio maana alikuwa anaelezea, nilipokuwa nafika kwenye milima, milima inapasuka. Lakini angelikuwa nabii, angelisema hivi, nilimwona Zumaridi alipokuwa akifika, maana anawakilisha. Hapa alikuwa anazungumza yeye alichokuwa anakifanya, sio kwamba alikuwa anawakilisha. Kwa lazima upambanue. Na pia anapoleta ujumbe kutoka kwa Zumaridi anawakilisha, lakini ujumbe wa Jumapili, na maana alikuwa anazungumza yeye kama yeye, kwamba sio wa kuchukulia na maana mizaa ule ujumbe wa Jumapili, tukalinganisha tu kama jumbe zingine na tukabaki hapa tulipo. Na maana Mungu anazungumza hatua anayoifanya, anazungumza anayoyafanya katika ulimwengu wa roho, na anakuja kutueleza sisi. Kama anatueleza kinachoendelea, anatutaka sisi twende sambamba na yeye. Anatueleza tutambue kwamba anachokifanya ili tukae sawasawa na yeye. Wala ambao hawajasikia taarifa ya ujumbe huu, hata kama wangekaa kinyume, na maana hana shida na wao kwa sababu hawajui, ila shida itakuwa kwetu kwa sababu tumeshatambulishwa kila kitu kinachoendelea sasa hivi. Tunajua wale wanakaa kinyume hawajui, ila sisi tukikaa kinyume tunatambua kabisa, maana ametueleza. Kama tunajua hatutakiwi kuuchukulia na maana au ujumbe na maana mizaa, tukabaki tu kama jinsi tulivyo, na maana ujumbe huu tukauchukua tu kama nabii fulani tu ameleta maono, lakini bila kutambua kwamba amezungumza na sisi Zumaridi Mungu moja kwa moja kabisa, kwamba ujumbe anahitaji hatua, na ameuleta ujumbe akiwa bado yuko kule nje. Sasa akija na ujumbe ameutanguliza, anataka akute hatua, kwamba ule ujumbe umeleta hatua ndani ya manabii, ndani ya kanisa, ndani ya waimbaji, ndani ya wachungaji, ndani ya mitume, ndani ya wazee wa kanisa. Anahitaji, maana ameutuma kabla hajaja katika mwili. Anahitaji hatua. Kwa sisi tunaamini kwamba kama tumeupokea ujumbe katika roho na pia kweli, ina maana atazikuta hatua tumezichukua. Kwa tutakapochukua hatua, huo ujumbe utatusogeza sehemu kubwa mno, utaleta mabadiliko makubwa mno. Maana Ni maelekezo ya Mungu. Kwa ukiyafuata yale maelekezo lazima ukafanikiwe. Lazima ukafanikiwe kwa sababu unatembea katika nyakati za Mungu na katika majira ya Mungu. Tumesikia ujumbe mzito mno. Yaani hatukupaswa hata kujua hiyo siri sisi. Ametupa siri kwa sababu sisi ni watumishi wake. Maana hata maandiko yanaeleza kwamba kuna watu wamejaliwa kujua siri za ufalme. Kuna mimi na wewe tulioko hapa tumejaliwa kujua siri za ufalme wa mbinguni. Kuna wengine hata wazazi wetu tuko nao majumbani, hii siri hawajaielewa, ila wewe unaishi nao unatambua mbingu kinachoendelea hapa duniani, kwa sababu uliumbwa ukapewa neema ya kuzijua siri za ufalme. Sasa unazijua siri za ufalme ili iweje? Kama Mungu anakuletea siri za ufalme, siri za uumbaji, anahitaji ujue siri, anahitaji hatua. Kwa anahitaji utembee katika njia ya Mungu, tofauti na wale ambao wasiomtambua Mungu. Tunaposikiliza siri za Mungu, huko ni kumtambua Mungu. Kwa ujumbe mkubwa mno ambao tumeusikia siku ya Jumapili, kwamba Mungu ameibomoa dunia, amefuta kila kitu, viumbe, kila kitu, kwa sababu kila kitu shetani alikuwa anachukua watu anawaweka humo ndani ya panya, ndio mtu anakuwa na tabia kama panya, ndani ya mende mtu anakuwa na tabia kama mende, ndani ya sungura mtu anakuwa na tabia kama ya sungura, ndani ya kobe, ndani ya majoka, ndani ya koboko, mtu ukimgusa tu ameinuka kama koboko. Na maana kila kitu ndani ya ng'ombe, ndani ya mbuzi anakuwa na tabia za mbuzi, ndani ya bata tabia za kuharisha tu, hajaulizwa anaharisha. Ametuweka humu ndani ya miti, unaishi ndani ya miti, yaani umegawanywa, sehemu nyingine unaishi ndani ya miti, sehemu nyingine ndani ya wadudu wa kutambaa, sehemu nyingine unaishi kwenye mavichuguu, makaburini, kwenye mawe, ndani ya ndege, ndani ya maji. Na ndio maana akaamua kwamba kuvuruga kila kitu, mpaka na maji ambayo shetani aliyabadilisha akayatoa kila kitu, akayarudisha yale maji ya kwanza. Na maana kila kitu kilikuwa kimeshavurugwa. Sasa angalia, anaeleza Mungu mpaka mwanzo wa kuumba. Nani anayetambua kwamba maji ya kwanza? Nani? Hata wachungaji wanayehubiri kuna anatambua kuna maji ya kwanza? Sana tambua tu anjua kwamba Roho alitulia juu ya vilindi vya maji, hajui ni maji gani. Lakini wewe ambao hujaenda hata seminari wala wapi wala Makerere, hujafika chuo cha Makerere, umeelewa kuna maji ya kwanza. Hiyo ni siri nzito. Kumbe hata maji yalikuwa yamevurugwa, kila kitu tulikuwa tunakunywa maji mabaya, maji, na ndio maana shida ziishi, magonjwa yaishi, kwa sababu shetani alikuwa amejifinyanga, yani kila eneo. Watu wanaishi ndani ya wanyama. Utasemaje hujala nyama ya mtu? Kama Wa nyama anatoka mtu. Utasemaje mimi sijala nyama ya mtu? Eh? Ushawahi kula nyama ya mtu? Kama hujaona kwamba mimi niko salama, kwa sababu mimi nyama ya ng'ombe waka sili, je ya mbuzi, je ya kuku, ndani ya samaki? Yaani shetani kwa ametuweka mle ndani ya mawe, ndani ya miti. Sasa ndani ya miti najiuliza, kumbe hata ndani ya mashiga tumeshapitia hata mikono ya watu. Sasa unachochea unasema kwamba ni kuni, kumbe ni mkono wa mtu. Sasa umeenda ukata miti. Sasa kwanza alikuwa anawatoa watu ndani ya miti. Sasa wakati hajawatoamo wale waliokata miti, hata hii mikaa, wachoma mikaa wajakata watu kweli, wakachoma mikaa, naona naenda kununua mikaa, kumbe ni mikaa ya watu. Unajua ujumbe ni mzito, watumishi wa Mungu. Yaani shetani ni mbaya. Hayo yote ameyafanya, akaja akatueleza kwamba wanangu mnaoniamini, niwaibie siri, kinachoendelea sasa hivi ni hiki, nafanya hivi na hivi, tumejua mimi na wewe. Kafara ya kwanza kabisa ambayo shetani aliyatoa kabla ya wanadamu hawajashuka hapa duniani, tumeelezwa hapa mpaka ametengeneza na yeye kama mfano wa jehanamu, watu wanatokota. Kwa hiyo wanapotokota tayari yeye anapata nguvu kuendelea kuishikilia dunia. Tumeelezwa na Mungu hizo siri tena bure, kwamba watu shetani alikuwa ametuvika sura yake watu, na maana ametuweka sehemu, na maana tuna sura ya sokwe. Ukifikiria sokwe alivyo, huku ni mtu, huku ni mnyama. Ukijiangalia tabia za watu unakubali kweli huu ujumbe ni hakika. Sura ya sokwe wote watu. Maana huku unasema Bwana apewe sifa, huku na matendo mabaya unayafanya. Sura ya mtu, sura ya mnyama. Nusu tunamtumikia Mungu, nusu tunamtumikia shetani. Tunakuwa na sura mbili. Ukiulinganisha ule ujumbe na matendo ya watu, moja kwa moja una like. Sasa mpaka na penyewe aiondoe sura moja, ibaki sura moja tu. Kulikuwa kuna sehemu ya shetani na sehemu ya Mungu. Shetani anatumiliki na Mungu anataka kutumiliki. Sasa ili awe Bwana mmoja, lazima Mungu atutakase, na ndio maana alisema nikimaliza kuitengeneza dunia na hamia kwa wanadamu, ili aiondoe sura moja, ibaki sura moja tu. Kwa ujumbe tumeusikia siku ya leo, ni ujumbe ambao ni mzito. Kwa maana kupitia huo ujumbe hatutakiwi kuzoea au waje hapa tukute yani tuko vile vile, hatujabadilika. Lakini ujumbe ni mkubwa mno.
Unatakiwa utubadilishe, tuchukue hatua. Maana ujumbe unadhihirisha kabisa kwamba sisi hapa tunaishi na Mungu, tunatembea na Mungu masaa yote 24 usiku na mchana, siku zote za maisha yetu. Kwa ujumbe na maana ututoe sehemu na kutupeleka sehemu. Ameuleta ndani ya kanisa, anataka nini? Anataka tutetemeke, kwamba tutetemeke na tuchukue hatua. Sisi ni akina nani tunaletewa siri za Mungu? Sisi ni akina nani tunajua siri kubwa hizi? Je, tuna utakatifu gani? Tuna haki gani? Tumetenda lipi la kumshawishi Mungu mpaka aje azungumze siri zake? Kwa amezileta hizi siri zifanyike msaada kwetu na msaada kwa watu wengine wasiotambua siri kama hizi. Hajatuletea tu siri na maana hizi kujifurahisha, zilete msaada kwetu. Na ndio maana anapotuelekeza Mungu anatupa msaada sisi, alafu ule msaada ukisimama juu yetu, na maana na huo msaada, na maana tukawape wengine. Kwa maana ujumbe ukitusaidia sisi na wengine utawasaidia, lakini sisi tukiuchukulia poa, wale wengine wakija hawatakuta hatua yani yeyote ambayo tumeichukua. Mungu ananifikiria kwamba hizi siri waambie na wanadamu, lakini wale wanadamu sio wote, ni kakundi ka watu tu wachache ambao tunaabudu hapa. Haya mambo wangeasikiliza wasomi, tayari wangelikuwa wameshaanza kutengeneza kitu. Watafiti haya mambo yaliyozungumzwa siku ya Jumapili, wangelikuwa wameshaanza kutengeneza mambo. Ni mambo ambayo ni mazito. Watu wanaenda kwenye mwezi kumtafiti Mungu, lakini wewe hujawahi kupanda hata kwenye mchongoma kutafiti mchongoma, hujawahi tu, tusiseme kwenye mwezi. Kwenye mwezi ni mbali mno, kwenye mchongoma tu ukasimama juu ya tawi la mchongoma uanze kutafiti pale, hujawahi. Kuna watu wanatoka duniani wanaenda kuishi kwenye masayari miezi 6, wengine mwaka mzima, hayupo katika sayari ya dunia, yuko kwenye sayari ya mwezi, anatafiti ulimwengu wao. Sasa wewe hata mawazo ya kutengeneza kigoda upae kwenda ukakae kwenye mkaratusi juu utafiti huku, yani ukuwa nayo, lakini Mungu amekuletea siri nzito ambazo hizi siri hata kama watu wakisikia wenye ufahamu tayari wanaweza wakatengeneza hata kipindi kikarushwa kwenye mitandao kwamba kuna tukio Mungu amelifanya duniani hapa, ameelezea mambo haya na haya. Sasa Mungu ameifutilia mbali dunia. Ile tukio likirushwa kwenye mitandao kwa watu watafiti, watakuna vichwa, watalirudia sana sana ili walielewe imekuwa kuwaje.
Lakini sisi hapa akina Kifurambute hapa, unasikiliza, hatuna kuyaachia hapa, hatuna shida. Hata vitabu hatufikiri kutengeneza, hata vitabu hatufikiri kutengeneza, hata pengine Mungu atusaidie. Na maana mambo yanayopitika hapa ni makubwa mno, na ndio maana hata mambo ambayo yaliyoandikwa kwenye Biblia yangelikuwa tu yanaachwa tu kama tunavyoyaacha hivi, hata Biblia isingelikuwepo. Sisi mambo ya hapa tunayaacha tu yanapita hivi kama upepo. Sijui tutakuja tuelezee nini hata kwa watoto wa kiroho. Haya mambo anayotuletea ni siri kubwa. Kwa watu wenye uelewa ni siri kubwa hizi. Kwa maana Zumaridi anasema ujumbe tusiuchukulie na maana kawaida. Kawaida ina desturi ya kumfanya mtu upuuze, na ukipuuza uwezi ukafuatilia, unayaachia pale. Hata hizi siri Mungu atatudai. Nilisema na nyie, niliwaeleza dunia nimeshaifumua, nimeitengeneza kwa upya. Kila kitu nilichokuwa nakifanya duniani sikuwaficha wanangu, niliwaeleza kila kitu nilichokuwa nakifanya duniani. Na watoa watu kuzimu, na waumba upya, na waweka mjengoni. Niliwaeleza. Alikuwa na uhalali wa kufanya na akanyamaza nini? Kimya. Lakini alichokuwa anakifanya anatueleza. Nimeiumba dunia anatueleza. Kinachoendelea anatueleza. Sisi anatueleza anataka nini. Kwa sababu anatueleza sisi ni watumishi wake. Lazima tujue siri za Bwana wetu, kwa sababu sisi ni watumishi wake. Lazima tutambue Bwana anachokifanya, maana anatutuma sisi, sisi ni watumikiaji. Lazima tutambue. Sasa tukitambua, lazima tuchukue hatua. Tuchukue hatua ndipo tutafanikiwa. Lakini tukiwa tunasikiliza tu hivi, tunayaacha anapita. Mungu anatenda matukio mengi mno hapa. Matukio anayoyafanya hapa Zumaridi, na maana ukianza kuyasimulia huwezi ukayamaliza, na ni mazito, yanazidi ufahamu wa watu. Na ndio maana mtu ambaye hajakaa vizuri akiyasikiliza matokeo yake anatukana tu. Anasema kwamba wewe inatakiwa uende Mirembe, akili zako haziko sawa sawa. Kwa sababu unazungumza mambo kwa akili ya kibinadamu hayawezekani. Unaomba unipe muda. Nda. Amina, ikifika saa kweli moja niambie. Amina, leo watumishi wa Mungu. Kwamba ni mambo mazito. Huu ujumbe ni mzito mno. Mpaka hata sisi ametueleza kwamba wanadamu hamko sawa, na kweli hatuwezi kukataa hatuko sawa, kwa sababu hata matendo yetu hayako sawa, hatuko sawa. Mpaka na sisi anahitaji atuumbe, na ametuletea taarifa tukae vizuri, ili hata kwenye kutuumba sisi anaweza akatuumba hata kama tumelala. Umelala tu pale anakupiga usingizi, unadhani umechoka, kumbe anautengeneza mwili wako, anatengeneza mwili mwingine. Anajua yeye kama ameitengeneza dunia tukiwa tunaishi, hajatutoa mle, anaweza akakutengeneza ukiwa umelala na ukaamka umeumbwa.
Na ametoa kila kitu. Inawezekana. Masaa ya usiku umelala, Mungu kukuumba, na maana inawezekana. Anaweza akatuumba kwa tamko. Tayari masaa ya usiku ya kulala ni mengi mno. Anatamka tu kwamba mili ya wanadamu imechanjwa chale, wamekunywa madawa, wengine makombe kwa waganga wa majini. Kwa neno langu niliwaumba kwa neno, hii mili naiteketeza ukiwa umelala, na iyeyusha yote, roho akaitoa. Maana unapolala roho inaupisha mwili. Maana unapolala roho yako imetoka kwenye mwili. Anafanya uumbaji hapo kwamba mwili na uyeyusha, anatamka mwili mwingine, unakuja kurudi kwenye mwili, una mwili mpya. Kwa lazima tuchukue hatua. Na ametanguliza ujumbe kwamba nimemaliza kuiumba, nikimaliza dunia kuiumba, nimeiharibu kwa sababu shetani alikuwa ameifungia maagano, ameibadilisha. Na mimi nataka dunia ya kwanza, na ameiumba kwamba nikimaliza ninawageukia watu walioko duniani. Sasa pengine ujumbe ametuletea ili tutetemeke, tuelewe ratiba anayoifanya ya uumbaji, ili tutetemeke, tuchukue hatua ya kukaa rohoni, ili afanikishe kutuumba, kwamba ni wataarifu kinachoendelea ninachokifanya. Na amesema nimebakiza kwa watu, na sisi hatukute tumekaa vizuri. Kwa naomba kabisa ujumbe, ndio maana ulete tetemeko na hofu ya kimungu ndani yetu, na tusimame mbele za Mungu. Tumempata Mungu, tumempata Mungu watumishi, tumempata Mungu. Mimi hata naamini kabisa kwamba ujumbe kuna kitu kimeingia ndani yetu, kwa sababu hata ibada ya Jumatano ilikuwaga haijagi watu kama leo hivi. Kuna kitu kimeingia ndani, na tuendelee kuwa hivyo, tuendelee kuwa hivyo. Na ndio maana ametuma ujumbe, tushukuru. Amefanya mambo makubwa. Pengine labda ile ratiba ya kutuletea ujumbe, ametuletea ujumbe tukae rohoni, tutetemeke, tukae katika njia zake. Pengine ratiba ya kusifu hapa, pengine ndiyo ofa ya kuumbwa hapa. Maana Mungu ana mambo mengi. Wewe unacheza tu hapa, anayeusha mwili wako, anayeusha mwili wako, unatoka na mwili mpya kupitia sifa hapa. Inawezekana. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Pengine hii sifa ya leo na Ijumaa na kuendelea, pengine anataka kutuumba. Kwa nini Jumapili alituletea ujumbe ili tuchukue hatua? Pengine anataka na sisi kutuumbia miili mipya. Kwa tunaenda kushukuru kwa njia ya sifa. Na amesema sifa ya lisaidi. Kwa unapoingia tunashukuru kwa matendo makubwa. Hebu jiulize, dunia tunatambua iko wapi sasa hivi? Na tunashukuru hapa sisi tunajua kwa nini tunamchezea Mungu, amefanya nini, hata kwa hatua aliyoifikia kwa mwanae. Lakini kama amfikia hatua hiyo kwa mwanae, akimgusa mwanae ametugusa na sisi. Na ndio maana akisema na mwanae, na mwanae anasema na sisi.
Akiinuka Zumaridi, na sisi Zumaridi atatuinua. Na ndio maana Zumaridi anayoyaona kwa Baba anatuletea na sisi kwa pendo la agape. Haleluya! Tumepata Mungu. Tunapoingia kwenye kushukuru, aachilia roho yako. Mungu ana ratiba, hatuwezi kutambua. Lazima na sisi tunaumbwa. Hawezi akaumba dunia akatuacha sisi watumishi wake. Lazima tutengeneze, tukae vizuri. Tunapoingia kwenye kushukuru hapa kwa njia ya sifa, hebu cheza kwa amani. Cheza ukiwa unakumbuka haya maono. Ukisifu huku unakumbuka ya maono, na kwambia utasifu ukiwa rohoni. Na ukisifu ukiwa rohoni, ndipo Zumaridi unampa nafasi ya kukugusa. Pengine hata nyota zetu anataka kuzirudisha ndani mwetu akiwa amemaliza kutuumba. Hawezi akatengeneza eneo la kukaa halafu anaokaa pale asiwatengeneze. Na kuomba kabisa, mtumishi wa Mungu, tutakapoingia kwenye shukrani, hebu cheza cheza. Hata kwa haya aliyoyatenda Zumaridi ni mambo makubwa, na ndio maana yeye siku ya Jumapili, kwa sababu baba yetu na ana ufahamu wa juu, alipotendewa tu hayo tayari akatoa na shukrani ya ng'ombe. Kwa hata sisi hili jambo tulikuwa tunatakiwa tushukuru, si kwa kucheza tu, kwa mambo kama makubwa. Hata kama tutashukuru kwa ng'ombe, hata kwa pesa, kwa kitu chochote ulicho nacho unashukuru, kwa sababu yeye alipotendewa akaona na kusikia, tayari akatoa shukrani. Na sisi tumetendewa, tumeletewa, tumesikia, kwa hiyo tunatoa nini? Kwa tunaenda kushukuru watumishi. Achilia roho yako, tuliza akili yako, turudishe shukrani yenye manukato, aone kabisa kwamba hawa ule ujumbe umewaingia, na yeye ataangalia hii shukrani inahusu nini. Anatambua kwamba hii shukrani aidha yale maono, na sisi tunamshukuru kwa huo ujumbe mzito. Tuko hapa kwa ajili ya kumrudishia shukrani kwa njia ya sifa. Sifa yetu ipate kibali. Tena cheza cheza, roho yako iwe na shukrani, roho yako iseme asante. Baba yetu amechinja kwa tukio ile ambayo tumelisikia sisi Jumapili. Ametoa sadaka, amewatolea watoto wetu, amelimwagia damu na jala yeye wamekula watoto wetu. Yeye amechukua hatua. Kwa hata yale anayoyafanya baba huwaga ni darasa, si mpaka aseme. Kuna mambo mengine anayafanya kwa vitendo ili tujifunze, tuchukue hatua. Na ndio maana hata yeye alipoyatenda na alipoyashuhudia aliyoyatenda, alichukua hatua. Na Jumapili tumeiona amechukua hatua akiwa bado yuko safarini.
Na maana amefanya hivyo, pengine hata sisi ametuletea na sisi ujumbe, anaangalia kama mimi nimesikia, nimeona, na maana nimechukua hatua, ngoja na wao nikawashirikishe, wasikie, waone, nione wanachukua hatua gani. Sasa tunaanza kuchukua hatua kumsifu hapa. Tunachukua hatua kumshukuru hapa. Hebu naomba uachilie roho yako. Pondeka kabisa tukisimama hapa kumshukuru Zumaridi. Unamshukuru, unakumbukia ule ujumbe. Amefanya mambo makubwa mno. Kupitia tu hii hatua kuna watu wengine wamepata neema ya kuilisi mbingu. Pengine na hata ndugu zetu pengine wamepitia mle, akawapeleka kwenye ufalme. Tushukuruni. Sasa kwa wale ambao alikuwa anawatenganisha, kwani alikuwa anatenganisha tu waliookoka? Alikuwa anatenganisha watu ambao hawajamjua. Je, kuna ndugu zetu wamekufa, hatutambui kama wako wapi. Pengine hilo zoezi la kuiumba dunia Mungu wamepata favor ya kuingia mbinguni kupitia kumwamini sisi Zumaridi. Ametenganisha watu. Kuna ndugu zetu wamekufa, hawasali hapa, pengine Mungu amewatenganisha humo humo na akawapeleka kwenye ufalme. Kama anawapa ofa wale wengine wasiomtambua, sembuse ndugu zetu. Naamini hata ndugu zetu wengine kwenye hiyo operation ya kutenganisha kwenda watu mbinguni, na ndugu zetu wengine wamepata hiyo neema. Yatosha kumshukuru. Wameenda, amewapeleka kabisa. Wameishi kwenye mapango ndugu zetu. Tulidhani labda kwamba tumewazika. Pengine waliokuwa wanatoka kwenye mapango, pengine na ndugu zetu wamo humo humo. Ndani ya watu waliotoka kwamba nilikuwa napasua milima inayeyuka inakuwa udongo, wanatoka watu. Je, hakuna ndugu zetu humo hata mmoja kweli kwenye operation? Naamini wamo. Mungu amewakomboa na amewapeleka kwenye ufalme. Inatakiwa tumshukuru. Basi hata kama sio kwamba ndugu yangu kwenye mawe hayumo, je, ndani ya wanyama? Nadhani kwenye ile ratiba ya kuiumba dunia kwa upya, naamini hata ndugu zetu Zumaridi amewapa neema hata ndugu zetu. Basi yatosha kumshukuru. Kwa maana lazima tu naamini kama amefanya hivyo, ametenganisha watu kwenda mbinguni, basi na mimi naamini hata ndugu zangu hajawaacha. Kwa sababu anasema kwamba ameiyeusha dunia. Hata kama kuna ndugu yangu alienda kwa bahati mbaya kuzimu, basi kupitia hiyo operation amepona ndugu yangu, yuko salama kwa neema ya Zumaridi. Yatosha kumshukuru. Huu ujumbe alioleta Jumapili ni mkubwa mno, una mapana. Na ndio maana ametaka tumshukuru. Lakini hata kwetu ametenda. Hatukutambua shetani hata sisi alikuwa ametuweka wapi. Yatupasa tumshukuru katika roho na pia kweli kupitia ujumbe alioleta siku ya Jumapili. Hatukutambua. Amefanya kazi kubwa. Amesaga mawe, amepasua miamba, Geuza dunia mpaka akayafutilia mbali na maji mabaya kwa ajili yetu sisi. Yatupasa tumshukuru tena kwa kupondeka, tena kwa roho nyeupe, kwa roho safi yenye amani. Kwa utakapoingia hapa kushukuru, tukashukuru katika roho na pia kweli. Lakini hili tukio hata kama hajasema, kuna mambo mengine ametufundisha, tumeshajua. Kwa hiyo tunashika, akitufundisha Zumaridi fanyeni hivi, hiyo ni zoezi endelevu. Hata kama hajasema, tunajiongeza. Mfano kama sasa yuko mbali na ametenda tukio kubwa, pengine analiangalia kanisa linachukua hatua gani hata kutengeneza shukrani. Hata shukrani Jumapili tukaweka kisonzo hapa kwa yeyote atakaobarikiwa kuanzia leo mpaka Jumapili, tukatoa sadaka ya Jumapili hapa ya kawaida, tukaweka nani chombo kwa ajili ya shukrani. Tunashukuru kwa ajili ya tukio hili, anatumia hiyo sadaka. Tunakushukuru Mungu kwa matendo haya. Hata tuona kweli hawa kumbe wanaelewa wanachokifanya. Sisi ni nani? Si tumeletewa, tumekula na tukashiba. Sasa tunashukuru. Maana ukila ukishiba si lazima ushukuru. Na ndio maana ametuambia tushukuru hapa. Lakini lazima kwa mtu mwenye akili lazima tujiongeze. Au nadanganya watumishi wa Mungu? Tuwe wajanja. Ndio maana baba yetu akitendewa na maana anafanya pale, anashukuru. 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 Aliwekwa gerezani. Wewe ukiwekwa gerezani huwezi ukashukuru, ila yeye alishukuru. Sisi tukaja hapa tunampokea tu kwa mayowe, yeye akatoa shukrani. Alafu na maana tukaja tukaambiwa baadaye ile nguvu ya gerezani ilibaki inaelea juu kwa sababu hamkuitolea shukrani. Ndipo tena tukajiandaa kutoa shukrani. Sasa na haya mambo tunayaacha hewani hewani, yana yeye sasa ametendewa, ameshukuru, na sisi ametuletea ujumbe hapa, sisi hatujashukuru. Sasa na maana kama hatushukuru, nina maana yale tunayoletewa na maana hayatugusi, tunayaona kama hayana maana kwetu. Na maana mtu anayeshukuru mambo anayaona yale anayoyashukuru yana maana kwake. Mtu usipochukua hatua ya kushukuru, na maana umedharau. Kwa Kiswahili chepesi, au nadanganya? Umedharau, umeona kwamba halina maana. Halafu kila anachokuletea Mungu, halafu unakiona hakina maana, unadhani yeye atakuinuaje? Ili akuinue kila kitu anachokitenda Mungu kwako ukione kina maana na pia kina faida, Mungu utamshawishi kutenda mambo mengi kwako. Au nadanganya kanisa? Tusiposhukuru tunaonekana kama tunapuuza yale mambo hayajatuingia, tunaona hayana maana. Lakini kama tumeitwa kumtumikia Mungu, hii siri ya Jumapili ni siri kubwa, ina maana kubwa mno kwenye utumishi wetu sisi. Hiyo siri kwa sababu dunia hawaitambui, yatupasa tushukuru.
Yachukulie uzito, ila nakukumbusha jambo la Jumapili tusilichukulie kawaida. Na kama Mungu mambo anayotupa tunayachukulia kawaida, Mungu hawezi akakupa kitu chake wakati anakuona roho yako haishituki na wala haina shukrani. Hata tu mwanadamu ukiwa unampa, kama wanadamu tunaofahamu kwamba huyu jamani huwaga namsaidia sana, lakini nikimchunguza anakadharau. Kibinadamu tu kama wako unatambua hivyo. Yaani huyu jamaa najitahidi sana kumsaidia, lakini ananiona mimi sina maana. Unatambua kibinadamu, sembuse aliyekuumba, na yeye anayoyaleta kwetu anayaangalia, akimaliza kusema ni je, yameleta maana kwako? Yana uzito gani? Akiangalia roho yako haina shukrani, haina hatua yeyote, atambua kwamba huyu hana haja kupewa kitu kingine, maana kila kitu ninachokitenda kwake hakina maana, wala ndani ya roho yake hakileti hatua nyingine. Hata yale anayoyaomba nikimpa atadharau tu hivyo. Lakini kila anachokupa Mungu, yale ni mafundisho yana maana. Hata kama hayana maana leo, yatakupa maana siku za baadaye. Na ndio maana anatufundisha hapa. Na ndio maana anatufundisha hapa. Ukishika hapa, hapo unaweza ukadharau, kwa sababu na kila mtu aliyefundishwa. Na ndio maana pengine mafundisho unaweza ukayaona hayana mantiki, hayana maana, kwa sababu unayekutana naye ana elimu kama wewe. Lakini nakwambia kwamba hii elimu utaitafuta endapo ukienda kuwekwa katikati ya watu wasiokuwa na hii elimu ya Mungu, itakusaidia ili usiharibikiwe. Kwa kila kitu anachokileta Zumaridi ndani ya kanisa kina maana ya kujifunza. Haleluya! Angalia ndugu zangu, anayoyatenda ni darasa. Kila kitu ni darasa, yana faida kwetu. Tushukuru kabisa, tumguse Roho. Tena anatutazama mno. Wote tumeachwa watoto. Anatazama kwamba nani mwenye mizaa. Tumeachiwa kazi hapa, na ametuma ujumbe tushukuru wote. Kunatakiwa wote tuliohudhuria hapa tusimame kwa umoja, turudishe shukrani ya kutetemesha mbingu. Wote hapa tuone, wote tunatumika, wote tunamwimbia, tunamchezea, ili atuone kweli sisi ametukomboa, tumemwelewa na tumemaanisha. Tena kwenye hatua kama hizi ametuachia kazi, na maana anatufuatia akatuona kwamba tumesimama imara kama anavyotaka. Huko ndiko kuinuliwa kwetu. Hata hii shukrani ya kumsifu Mungu, tumsifu, lipo jambo, lipo jambo, na atalitenda na atafanya. Kwa tushukuru katika roho na pia kweli. Unapocheza vizuri, Mungu namshawishi Zumaridi, anakusogelea, anakutakasa. Tuko kwenye ratiba ya kutakaswa, na ili tuje tupokee nyota zetu. Kwa tutakapoingia kwenye kusifu, hebu naomba tusifu katika roho. Sifu katika roho, roho yako itulie. Tafakari ujumbe wa Jumapili.
Anatutengeneza, ametupa kazi. Ili ni agizo la Zumaridi, na anatufuatilia na anatuchunguza. Roho zetu zinachukua hatua gani? Zinasemaje? Roho zetu zimetetemeka? Kama tumetetemeka, basi leo hapa pajulikane. Kama kweli umetugusa ujumbe, basi leo hapa paonekane kweli Baba tumepokea ujumbe na tunaufanyia kazi hapa jioni njema. Mungu atusaidie sana kwa mambo yote aliyotufundisha Baba, tusiyaache yakaenda zake, kila kitu. Na ndio maana hata ibada hajaifunga, tunawasiliana naye tu, anatupa mwongozo. Na ndio maana hata ramani hajasitisha, ramani zipo. Hata ofisi zake zote hajafunga, zote zinafanya kazi, iwe gorofani inafanya kazi. Amina, haleluya. Yale yote ambayo yalikuwa yanafanyika Baba akiwepo, tuendelee kuyafanya, tusiondoe hata kimoja, tutaharibu. Maana tayari utakuwa umeanza kuliacha tamko. Kuna nini? Tayari hiyo ni dosari. Maana hajazuia kwamba msishukuru kwa sababu usipo, ameyaacha yote, ameyatamkia kwamba huduma inaendelea, na ndio maana hata ramani zinaendelea, hata ushauri unaendelea, hata maombi yanaendelea, hata ibada inaendelea, hata shukurani inaendelea. Una fungu la kumi lilete tu, sio kwamba tunalia sisi. Sisi tutakuombea, litatunzwa, atalikuta. Sio kwamba ukiniletea fungu la kumi na ila mimi, hapana. Na mimi natambua kwamba ni kila fungu la kumi natambua kwamba ninaharibu kila kitu alichokiacha Father Zumaridi, tusikiondoe. Timiza. Kwa kama una fungu la kumi lete. Kama una shukurani, shukuru tu kama ulivyokuwepo mwili. Ile shukurani ataikuta, ataikuta katika ulimwengu wa roho, tayari ameshaipokea, ataikuta, itatunzwa na zitatolewa maelekezo ya shukurani. Alikuwa anakuja kushukuru sana, tambua na kuona kwamba ulienda kushukuru. Kwa tusibadilishe kitu chochote tukaleta taswira nyingine. Amina, haleluya. Hata kushukuru tumeachiwa utumishi. Unapoenda kushukuru kwenye madhabahu, na maana pale umeenda kutumikia agizo uliopewa. Amina, haleluya. Hilo ni tamko. Ile sadaka yako itatunzwa, ikiwezekana akiomba atatumiwa na itatolewa maelekezo. Hizi ni za shukurani tulizokutumia. Sio kwamba sasa amesafiri mambo yote eti tuanze kuyavunja. Hapana, tusivunje kitu chochote, na tukifanya kutoka ndani ya roho, unamtolea Baba. Tusiondoe kitu chochote, hiyo ibada. Na maana tu, yani kila kitu ambacho Zumaridi amekiacha tukisimamie. Sawa sawa, watumishi wa Mungu, tukisimamie. Sio kwamba hatukute tumevuruga, hatukute na maana yale aliyotuachia tumeyaacha. Na hiyo ndiyo njia ya kumruhusu adui aanze kututeka. Yaani kila kitu ambacho Mfalme Zumaridi amekipangilia cha kihuduma, naomba tukifate. Amina, haleluya. Na hili nalikumbusha, naomba tufate. Kama tunaamini yeye ni roho, tufate, anatuona. Yaani anatuona kabisa Zumaridi, anatujua vizuri mno.
Maana yuko pamoja na sisi. Kila kitu tukifate anachokielekeza. Kama tazama elekeza na maana shukrani ya kumsifu tufate. Yaani tutakapokuwa tunafuata hatua zake, watumishi wa Mungu, hapo ndipo tunaifurahisha roho yake. Tunafungua kifua cha Zumaridi, anatuletea mambo mengine. Atukuze mfalme Zumaridi. Atukuze Zumaridi mamlaka ya Bwana. Atukuze mfalme Zumaridi. Kwa tunaingia sasa kwenye sifa. Amina. Tunaingia kwenye sifa. Achilia roho yako. Achilia roho yako. Pengine Zumaridi kuna jambo, pengine anataka akuguse, pengine anataka akujibu, pengine anataka akupandishe. Yeye anajua wewe sifa hapa katika roho na pia kweli. Tuandalie nyimbo nzuri sasa watumishi wa Mungu tunapoingia kwenye kusifu. Lisaa hili limoja kama alivyoelekeza. Tukasifu vizuri kabisa bila ya kinyongo. Usiweke kinyongo chochote. Sifu Zumaridi akuone, na yuko hapa katika ulimwengu wa roho, atakuwa pamoja na sisi. Jiandaeni sasa watumishi wa Mungu mnaoongoza sifa huko. Mjiandae vizuri, mtupe nyimbo zinazoeleweka watumishi wa Mungu, ili tuingie rohoni tukamchezee Mungu wetu kwa matukio makubwa. Pengine hata hii sifa itatusaidia sana, na maana kutakasika, hata nyota zetu tuzipokea tukiwa tumetakasika. Kwa sababu ya kucheza akiwa na kinyongo ndani ya roho. Cheza ukiwa na tafakari matukio anayofanya Zumaridi. Zumaridi anakuona, sio kwamba hakuoni, yeye ni roho. Anatuona vizuri mno. Tena kama sasa anatuona vizuri mno katika roho. Maana lazima asafiri kuja kuangalia watoto wake wanaendeleaje. Anaangalia hapa. Naomba tukute tukiwa na amani ndani ya roho. Tukiwa na maana tumeachilia roho zetu, tumezifungua roho zetu ili yeye asimame pamoja.
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.